Ayo TV na Millard Ayo update kutokea hapa nyumbani kwa marehemu Dr. Reginald Mengi, na moja kati ya watu ambao waliofika maeneo haya ni kijana wa Kitanzania ambaye ameweza kushinda mara mbili mfululizo katika mashindano ambayo marehemu Dr. Mengi alikuwa akiweza kuyaendesha hasa katika kuwainua vijana. Tutapiga naye story kadhaa kutueleza kipi ambacho hawezi kukisahau kutoka kwa marehemu Dr. Mengi. Bana, vipi?
Ah, safi kabisa. Habari za saizi bwana?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Omary Kibanga.
Omary, nilishawahi kukushuhudia kati ya mashindano aliyoyasimamia Dr. Mengi, kuna sehemu mbili uliweza kuibuka mshindi, labda pengine kumbukumbu zako zikoje kuhusu hilo?
Ya, ni kweli kabisa. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2015 niliweza kushiriki kwenye mashindano ya Wazo Bora la Biashara aliyoyaasisi mzee Reginald Mengi na nikaibuka mshindi mwezi wa kwanza, na mwezi uliofuata pia nikabahatika kuibuka mshindi. Yeah.
Na labda baada ya kupokea taarifa za kifo ama msiba huu, binafsi ilikuwaje kwa upande wako?
Ukweli ni kwamba nilishtuka. Unajua taarifa za msiba sio taarifa nzuri, kwa kimsingi lazima zikushtue, lakini baada ya kushtuka nilikaa chini nikafikiria kwamba huyu mzee kweli umri umeshaenda, ni mtu ameshafanya mambo makubwa sana hapa duniani enza uhai wake, ameshasaidia sana watu. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa ameshatimiza malengo yake hapa duniani. Kwa hiyo nikajifariji, nikasema sasa mzee amemaliza kazi yake, acha aende akapumzike. Kwa hiyo niliumia, lakini niliamua kuzoea msiba na kujifariji ili mzee akapumzike. Kwa hiyo kumwombea safari, kumwombea maisha mazuri katika safari yake ya milele.
Na umeweza kushinda mara mbili mfululizo, labda katika hatua zote mbili hizo ulishawahi kukaa na Dr. Mengi mkaweza kuzungumza ama aliweza kukushauri chochote labda?
Ya, kimsingi ukipata bahati ya kushinda inakuwa ni hatua ya kwanza kuweza kukaa karibu na mzee Mengi. Sasa kuna mentorship classes ambazo tulikuwa tunazipata kutoka kwake direct na kutoka kwa wasaidizi wake. Zile zilitusaidia sana kwa sababu ziliamsha ile shauku ya kufanikiwa kupitia ujasiriamali. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine yote, unajua mzee alikuwa anasaidia kwa upande wa fedha, alikuwa anasaidia kwa upande wa mentorship classes kuhusiana na ujasiriamali, lakini mimi ambacho sitakaa nimsahau nadhani ni mentorship classes kwa sababu mpaka sasa hivi nazitumia kufanya mambo madogo madogo ninayoyafanya. La, yeah.
Na labda kama unakumbuka vizuri, maneno gani ya mwisho labda uliweza kuzungumza naye?
Katika mazungumzo yote na mzee Mengi, akihitimisha au akiwa anahitimisha au akiwa anaanza, huwa anaanza kwa yale yale ambayo ametumia kwenye kile kitabu chake cha Spirit of Success, yale I know, I can, I must, I will. Kwa hiyo hayo ndio maneno ya mwisho. Ukiwa unazungumza naye akiwa anakuaga, anaweza kuambia I can, I must, I will.
Kwa update zaidi kuhusu taarifa za msiba wa marehemu Dr. Reginald Mengi kutokea hapa nyumbani kwake Kinondoni, endelea kukaa nasi katika mitandao yetu, kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia kwenye akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu kutokea msibani, Mika Ndaba.